Ya Azaki Tanzania ambayo inakuja. Ningependa kwanza kuanza kwa kuzungumzia mgeni rasmi wa wiki ya Azaki ambaye atakuwa ni spika wa bunge, Mheshimiwa mbunge Job Ndugai. Yeye ndio atakuwa mgeni rasmi kwa mwaka huu wiki ya Azaki 2021. Tumeona umuhimu wa yeye kuwa mgeni rasmi, kwa spika wa bunge kuwa mgeni rasmi, sababu kabisa kwamba bunge ambacho kilisha wananchi, na kama kutoka kwenye Azaki tunafanya kazi kwa karibu sana na wananchi, na tunaamini kwamba mhimili bunge uko karibu zaidi na wananchi. Bunge liko karibu na asasi mbalimbali, hata zile ambazo ziko chini kabisa ambazo zinafanya kazi na wananchi. Lakini pia bunge lina jukumu kubwa la kutunga sera, sheria mbalimbali ambazo zinahusu maisha ya wananchi, na pia kwenye swala zima la uwajibikaji ni chombo muhimu sana kwenye masuala yote ya uwajibikaji. Kwa hiyo sisi kwa mwaka huu tumeona umuhimu wa kuwa na spika wa bunge kama mgeni rasmi wa wiki ya Azaki. Lakini pia tumekuwa huku nyuma kama mnavyofahamu kwenye wiki za Azaki za miaka iliyopita 2018, 19 tumekuwa tukifanya na mihimili mbalimbali. Tumeshakuwa na waziri mkuu kama mgeni rasmi mwaka 2019, lakini pia na wengine. Kwa hiyo bado tunaendelea kufanya kazi na hii mihimili, na nafikiri wenzangu watakapozungumza watazungumza pia wizara yetu mama, Wizara ya Afya pia, na waziri atahusika kikamilifu kwenye hii wiki ya Azaki. Wiki ya Azaki 2021 ni Azaki na maendeleo. Wote tunafahamu kwamba Azaki zimekuwa na mchango mkubwa sana kwa maendeleo ya wananchi, lakini kwa maendeleo ya nchi kwa ujumla. Kwa hiyo tunataka tuchukue nafasi hii kutambua na kuzungumzia rasmi yale maendeleo ambayo yanaletwa na Azaki. Lakini pia Azaki tumekuwa tukishirikiana kwa karibu sana na sekta mbalimbali. Tumekuwa tukishirikiana kwa karibu na wadau mbalimbali. Kwa mfano, tumekuwa tukishirikiana kwa karibu sana na serikali, lakini pia tumekuwa tukishirikiana kwa karibu sana na wenzetu wa private sector. Na ndio maana kuna wenzetu wa private sector ambao wamefadhili, lakini pia watashiriki pia, watakuwa nasi katika hii wiki ya Azaki. Na nitataja tu baadhi ya hao wenzetu kutoka kwenye private sector ambao watakuwa na sisi. Kuna wenzetu kutoka Vodacom, CRDB, Aris Insurance pamoja na Clouds Media. Kwa hiyo hawa ni wenzetu kutoka private sector ambao watakuwa na sisi katika kusherekea wiki ya Azaki, na ningependa na mimi nitoe wito kwa wenzetu wote ambao ni Azaki za kiraia, lakini wadau wetu mbalimbali waliopo Dodoma na nje ya Dodoma kushiriki nasi. Lakini pia tuikumbuke kauli mbiu ya mwaka huu ni Azaki na maendeleo.
Mimi tu nijikite katika kusema kwamba katika hizi siku 6 ama 7 tutakazokuwepo katika jiji la Dodoma, kutakuwa na mambo makubwa mawili yatakayoendelea. Jambo la kwanza, tutakuwa na maonyesho ya shughuli mbalimbali za Azaki Tanzania, na tunapozungumza Tanzania tunazungumza Tanzania bara na visiwani. Kwa hiyo maonyesho haya yatafanyika kuanzia tarehe 23 na 24, kwa maana ya kwamba Jumamosi na Jumapili ya wiki hii tuliyoianza leo. Na kwa taratibu huo tunatoa wito kwa wananchi wote hasa wa jiji la Dodoma waweze kushiriki katika maonyesho haya, kwa sababu katika maonyesho haya tutakuwa na shughuli mbalimbali ama huduma mbalimbali ambazo zitatolewa na Azaki mbalimbali ambazo zitakuwa zinashiriki katika wiki hii ya Azaki. Baadhi ya shughuli ambazo zitafanyika, kutakuwa na utoaji wa huduma za msaada wa kisheria ambazo zitatolewa katika wiki hiyo, lakini pia tutakuwa na maonyesho ya shughuli zile muhimu ambazo zinalenga kuchochea maendeleo ya Watanzania ambazo zinafanywa na Azaki.
Lakini pia tutakuwa na mabanda ambayo yatakuwa yana watoa huduma mbalimbali. Kwa mfano, tutakuwa na wenzetu wa TRA, tutakuwa na huduma ya chanjo ambayo itatolewa na wenzetu wa Wizara ya Afya. Lakini niseme tu pia katika siku 4 kuanzia Jumatatu mpaka siku ya Alhamisi, kwa maana ya tarehe 25 mpaka tarehe 28, tutakuwa na mjadala ama mijadala ya ndani ambayo itafanywa na wanaazaki wenyewe pamoja na wadau wengine. Lengo kubwa tutakuwa tunaangalia mambo makubwa matatu. La kwanza ni kujikumbusha wajibu wetu sisi kama wanaazaki, lakini mbili ni kubadilishana maarifa na uzoefu katika utendaji wetu wa kazi, na tatu tutakuwa tunaoanisha mipango yetu ya Azaki pamoja na mipango ya serikali. Kwa maana ya kwamba tukiangalia kwa mfano mpango huu wa miaka 5 wa maendeleo ya taifa, tunaangalia sisi mchango wetu utakuwa ni nini. Kwa hiyo na mwisho kabisa tutatoka na maazimio na mambo makubwa ya kufanya kama wanaazaki ili kuhakikisha kwamba tunaendelea kusukuma gurudumu la maendeleo ya Watanzania mbele. Kwa hiyo niendelee kutoa wito kwa wakazi wote wa Dodoma, jiji la Dodoma na viunga vyake vyote na wilaya zake zote za karibu, tushiriki, kwa sababu pia katika maonyesho haya tutakuwa na wasanii mbalimbali ambao watakuwepo wanaotoka katika jiji la Dodoma.
Tukio jingine ambalo litakuwepo kwenye wiki ya Azaki ni tukio la utoaji wa tuzo. Na tuzo hizi zitatolewa kwa wanajamii pamoja na asasi za kiraia ambazo zimefanya vizuri kwenye maeneo tofauti tofauti. Maeneo ambayo yatafanyiwa tuzo au tutatoa tuzo, nitataja chache tu kwa sababu ya muda. Ni asasi zilizofanya kazi nzuri zaidi kwenye masuala ya usawa wa kijinsia, asasi zilizofanya vizuri katika kuleta uwajibikaji kwa jamii, asasi zilizofanya vizuri sana katika kutatua migogoro, lakini pia zilizofanya vizuri sana kwenye watu wenye ulemavu na kutetea haki zao, lakini pia zilizofanya vizuri sana kupunguza athari za Uviko 19. Hizo ni baadhi tu. Kuna tuzo takriban 13 ambazo tutazitoa siku ya tarehe 28 mwezi wa 10. Itakuwa ni jioni, itakuwa ni tukio la jioni, na tunategemea tutakuwa na waziri wetu wa afya, maendeleo ya jamii, jinsia, wazee na watoto, Daktari Dorothy Gwajima atazitoa hizi tuzo. Kama mnavyofahamu, wizara yake ndio huwa inasajili na kulea asasi za kiraia. Kwa hiyo atatoa, tutampa heshima hiyo, na sisi tutapata heshima ya yeye kutoa hizi tuzo. Na mchakato ulifanyika, asasi za kiraia na watu binafsi waliomba, wakiweka kazi zao ambazo wamezifanya kwenye jamii, alafu kuwa na timu maalumu ya kuzichuja na kuwatambua hawa watu. Kwa hiyo ilikuwa ni mchakato pia ambao ulikuwa wazi, mchakato shirikishi, na siku hiyo sasa tutawatambua hawa vinara wa asasi za kiraia ambao wamefanya mambo mazuri. Tunafahamu kwamba asasi za kiraia zina mchango mkubwa sana kwenye maendeleo. Lakini ndani yake pia kuna wanaofanya vizuri kuliko wengine. Kwa hiyo tunataka tuwatambue na kuwatia moyo wengine waendelee zaidi zaidi kufanya kazi nzuri katika jamii.
Moja, nielezee hamasa tulionayo sisi kama sekta. Moja, kuhusu kutambulika kwetu kwa upande wa serikalini, lakini pia ushirikiano ambao tunaupata sasa hivi kutoka serikalini. Tunafurahi sana na mwelekeo wa serikali hii iliyopo sasa hivi chini ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan. Moja, kutambua kwamba hii ni sekta muhimu yenye mchango mkubwa sana kwa maendeleo ya taifa letu, lakini pia hata yeye kuja kuongea na sisi, kumbuke tumetoka tu kumaliza NGO Forum wiki mbili zilizopita, na alitoa maelekezo au mwelekeo na matarajio ya serikali kwa sekta yetu. Kwa hiyo yale tumeyachukua, na siku ya kwanza kabisa ya CSO Week itakuwa ni kujadili kwa kina sana maelezo aliyotoa Rais, tunawezaje kuyachukua sisi kama sekta na kuyawekea utaratibu wa kuyafanyia kazi. Kwa hiyo baada ya siku hizo nne za majadiliano na mijadala na mambo mengine, siku ya mwisho itakuwa ni kutengeneza sasa way forward. Kwa hiyo tutachukua yale maazimio ambayo tumeyapata na kuyawekea utaratibu wa kazi ili sekta yote ya asasi za kiraia, kila mtu kwa alikotoka au kwenye sehemu anayofanyia kazi aweze kuchukua kidogo na kufanyia kazi. Kwa hiyo ukiacha sehemu kubwa ya yale ambayo tutakayochukua tuta unpack kutoka kwenye 5-year development plan, Pia kuna maelekezo kutoka serikalini, kutoka kwa Mheshimiwa Rais. Itakuwa ni fursa pia ya kuyachambua na kuona jinsi gani tunaweza tukayachukua